Ipo kesi kubwa sana ambayo inamkabili mchezaji wa zamani wa club ya Barcelona pamoja na timu ya taifa ya Brazil, Dani Alves. Na Dani Alves amepatikana na hatia kwenye kesi ya ubakaji ambayo alikuwa anatuhumiwa toka mwaka 2022. Dani Alves amehukumiwa kifungo cha miaka 4 na miezi 6 jela kwa kesi hiyo ambayo nimekwambia ya ubakaji, na hukumu hiyo imetolewa siku ya jana Alhamisi. Kwa hiyo hiyo ndo kesi kubwa ambayo Dani Alves amekutana nayo. Kwa hivyo kuanzia sasa anaenda kutumikia kifungo cha miaka 4 na miezi 6 jela kwa kosa la ubakaji ambalo alilifanya mwaka 2022 kwa mwanadada mmoja, na tukio hili lilifanyika kwenye nightclub moja ambayo ipo huko nchini Uhispania, na inasemekana kwamba alilifanya tukio hili kwenye vyoo vya club hiyo ambayo alikuwepo usiku huo. Kwa hiyo hii ni tuhuma kubwa sana na nzito ambayo imemkuta mchezaji wa zamani wa Barcelona Dani Alves. Unafahamu kwamba kesi hizi zimekuwa nyingi sana za kuhusiana na mambo ya ukatili wa kijinsia, hususani kwenye mambo ya ubakaji, na kesi hizi zimekuwa zikiwakuta sana watu maarufu. Sasa imemkuta tena ndugu yetu Dani Alves, na licha ya kuwa amehukumiwa kifungo cha miaka 4 na miezi 6 jela, lakini pia Dani Alves ameamriwa kulipa dola za Kimarekani 163,000 kwa mwathiriwa huyo wa tukio hilo la ubakaji, kwa maana sasa yule dada ambaye alikuwa amebakwa. Na kesi hiyo imekamilika kwenye mahakama ya juu katika eneo la Catalunya nchini Uhispania, na mahakama inasema kwamba imejiridhisha na ushahidi wote kutoka kwa upande wa mwathiriwa na kuamua kufanya maamuzi hayo ya kumpa kifungo cha miaka 4 na miezi 6 Dani Alves. Lakini pia mara tu kifungo cha Dani Alves kitakapokamilika, kwa maana kwamba baada tu ya kumaliza kifungo chake cha miaka 4 na miezi 6, Dani Alves ambaye kwa sasa ana miaka 40 atakuwa chini ya uangalizi kwa miaka 5 mingine. Kwa hivyo hapa ni kama vile atatumikia pia kifungo cha nje kwa muda wa miaka 5. Lakini pia mahakama ilisema kwamba pamoja na ushuhuda wa mwathiriwa, lakini pia ilizingatia sana ushahidi wa mwathiriwa na kwamba alikuwa ameumia goti baada ya Dani Alves kumsukuma hadi sakafuni wakati anatekeleza tukio hilo la ubakaji. Lakini pia licha ya Dani Alves kuweza kuhukumiwa kifungo cha miaka 4 na miezi 6 jela, mwendesha mashtaka wa kesi hiyo alisema kwamba ilibidi Dani Alves aweze kufungwa kifungo cha miaka 12 jela na ikabidi apunguziwe, japokuwa upande wa mwathiriwa walikuwa wanataka zaidi Dani Alves aweze kufungwa kifungo cha miaka 14. Kwa hivyo kutoka miaka 12 Dani Alves aliweza kupunguziwa kifungo chake hadi kufikia miaka 4 na miezi 6, na hii inatajwa kuwa ni kwa sababu Dani Alves aliweza kumlipa mwathiriwa fidia bila kujali matokeo ya kesi hiyo. Kwa hivyo hapa ni kwamba Alves aliweza kumlipa fidia mwanamke huyo kabla hata kesi hii haijafanyiwa maamuzi. Kwa hivyo mahakama ikaona kwa sababu jamaa tayari kuna fedha ambazo tayari alishatoa kama fidia kwa mwanamke huyo ama mwathiriwa, na Dani Alves alitoa kiasi hicho cha fedha kabla hata ya mahakama bado haijatoa uamuzi. Kwa hivyo mahakama ikaona kwamba ana kila sababu ya kupunguziwa adhabu yake ya miaka 12 jela. Kwa hivyo ikaamua kwamba sasa Dani Alves apewe kifungo cha miaka 4 na miezi 6. Lakini pia wakili wa Dani Alves ambaye anafahamika kama Ines Guardiola aliwaambia waandishi wa habari nje ya mahakama kwamba timu yake ya wanasheria itakata rufaa kuhusiana na kesi hiyo. Kwa hivyo ni kama vile bado hawajakubali ama kuridhika na hukumu ambayo imetolewa na mahakama juu ya Dani Alves kuweza kufungwa miaka 4 na miezi 6. Kwa hivyo huyu sasa ni wakili wa Alves ambaye sasa anataka kukata rufaa na ameongea na waandishi wa habari na kueleza kuwa hawajaridhishwa na matokeo ambayo yametolewa na ama hukumu ambayo imetolewa na mahakama. Kwa hivyo watarudi tena kukata rufaa na kuona namna gani ambavyo Dani Alves anaweza kuwa salama, kwa sababu wao wanasema kwamba kwa sababu yeye wakili huyu wa Alves anasema kwamba bado anaamini kwamba Alves hana hatia. Hiyo ndio kesi kubwa ambayo imemkabili mchezaji wa zamani wa Barcelona pamoja na timu ya taifa Brazil Dani Alves, na hii ni tuhuma kubwa sana kwa kile ambacho kinadaiwa kwamba alitekeleza tukio la ubakaji kwenye club moja huko nchini Hispania, na hukumu ambayo imemkuta ni hiyo ya kufungwa jela miaka 4 pamoja na miezi 6. Una maoni gani kuhusiana na hili? Tuandikie kwenye comments. In headlines, mimi ni Abu Sami.